Bana, hili ndio jambo ambalo limemkuta Chris Brown baada tu ya Chris kuonekana jana akicheza wimbo wa Diamond Platnumz wa Komasava, na wimbo huu sasa hivi unafanya vizuri kabisa. Jana moja kwa moja kwenye chat za iTunes ulikuwa namba 4, lakini leo hii wimbo huu umefika hadi namba 2, na natumaini kabisa wimbo huu hadi kesho utafika namba 1 kwenye chat za iTunes hapa Tanzania. Hii inaonyesha ni wazi kabisa kwamba impact imeanza kuonekana na watu wengi wanasema hili ni jambo zuri sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia ni jambo zuri sana kwa Watanzania. Lakini Watanzania sasa hivi wanamuomba Chris Brown kwamba ile video aweze akaiposti Instagram, kwa sababu Instagram ana followers zaidi ya milioni 145, alafu TikTok kule ambapo aliposti jana ana followers milioni 8 tu. Hivyo watu wengi sana wanamuomba sasa hivi Breezy kwamba fanya juu chini video hii ihamishie Instagram, na of course watu wengi wanahisi kwamba ikihamia Instagram ile video kila mmoja atapata kuiona, na hiyo itapelekea wimbo wa Diamond Platnumz kufanya vizuri zaidi kimataifa. Lakini hadi sasa hivi wimbo unafanya vizuri sana hapa Tanzania pamoja na Afrika kiujumla, lakini pia wimbo huu umeanza kupenya sasa pande za Marekani na vitu kama hivyo. Sasa leo hii kupitia Instagram kuna hii hapa post ambayo amepost Breezy, na pale chini comments zaidi ya 1000 Watanzania wengi sana pale chini wameanza kucomment kwa Chris Brown na wanamuomba kwamba Chris itabidi aongee lolote kuhusiana na ngoma hii ya Komasava, kwa sababu ukiingia moja kwa moja kwenye account ya TikTok ya Breezy hadi sasa hivi kuna video mbalimbali ambazo wameziposti pale, lakini ile video ambayo ameiposti jana ina zaidi ya comments 18,000 na ni moja kati ya video ambazo zina comment nyingi sana moja kwa moja kutoka kwa Watanzania, na hii inamaanisha kwamba Chris Brown pia atakuwa ameona. Hivyo Watanzania wanahitaji kujua kwamba Chris Brown anatuchukuliaje Tanzania, lakini pia ana neno gani la kuongea baada ya tukio la jana ambalo limetokea, kwa sababu watu wengi wanajua kabisa kwamba jana alivyofungua simu yake basi lazima alikutana na notification nyingi sana za Watanzania, namna ambavyo wamefurahi na vitu kama hivyo. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi leo hii wanamuomba Chris Brown kwamba fanya juu chini uweze ukaongea lolote kuhusiana na Diamond Platnumz, na asilimia kubwa ya Watanzania leo hii wameshaanza kuomba kolabo moja kwa moja kutoka kwa Chris Brown kwamba fanya juu chini aweze kufanya kolabo ya Komasava, na of course akifanya kolabo hiyo basi moja kwa moja Diamond Platnumz atakuwa msanii wa kimataifa tayari. Hiyo itamsaidia vizuri kabisa msanii Diamond Platnumz, jina lake liweze kusikika vizuri kabisa huko Marekani na vitu kama hivyo. Of course kama unakumbuka vizuri, msanii Chris Brown mwaka juzi hapa alifanya remix ya Mona Lisa. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri kabisa hadi sasa hivi Spotify, na zaidi ya wasikilizaji milioni 100 na kitu hivi. Hivyo watu wengi wanaomba kwamba Diamond Platnumz apate nafasi na aweze kuruka kwenye remix pamoja na Chris Brown. Hilo ni jambo ambalo litafanya muziki wetu wa Tanzania uweze ukakua kidunia sasa, kwa sababu sasa hivi msanii Diamond Platnumz ameshaonyesha jitihada kwamba kuna siku muziki wetu utafika mbali, na hatimaye sasa hivi kidogo kuna matumaini ambayo tumeanza kuyaona kuhusiana na muziki wetu wa Tanzania. Na hapo chini basi tukutane kwa pamoja, na utaweza kuandika comment yako yoyote kuhusiana na jambo hili hapa la Chris Brown leo hii kusumbuliwa na message pamoja na comments mbalimbali za Watanzania wakihitaji collaboration kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz kwenye ngoma hii ya Komasava. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.